Engare, kijito cha maji ya uzima.
Basi leo ni siku ya kupima ufahamu watoto wetu. Wamekuwa na mitihani ya kuandika na walifanya vizuri, na sasa watakuwa na mtihani wa kujibu kwa mdomo. Bwana asifiwe. Na tutauliza, najaribu kuwaza nitatumia njia gani nijue ni mtaa upi wanajua na ni mtaa gani ambao hawajui. Haya, watoto mko tayari kwa maswali? Sema ndio baba mchungaji. Okay. Swali la kwanza. Kwanza maswali yetu yako kwenye makundi: maswali ya Biblia, maswali ya katekismo, maswali ya historia ya kanisa, na kuna maswali ya kuhitimisha mchanganyiko. Swali la kwanza. Biblia ni nini? Wote? Tena? Eh? Biblia ni maktaba ya neno la Mungu. Okay. Biblia imegawanyika sehemu kuu ngapi? Ya kwanza, Biblia ina vitabu vingapi? Mbona unajibu sana? Agano Jipya lina vitabu vingapi? Agano la Kale? Agano la Kale lina vitabu vilivyogawanyika makundi makundi. Yako makundi mangapi ya vitabu vya Agano la Kale? Kwa nguvu sema. Manne. La kwanza? Ehe. Oh. Taja manabii wa vitabu vya manabii vimegawanyika sehemu kuu ngapi? Moja. Taja vitabu vitatu vya manabii wakubwa. Ha? Viko vitabu vingapi vya manabii wakubwa? Taja vyote. Oh, vizuri sana. Jipigeni makofi kwanza kidogo. Okay. Manabii wadogo viko vitabu vingapi? 12. Taja vitatu. Okay. Vitabu vya Agano Jipya mmesema viko vingapi? Vimegawanyika sehemu kuu ngapi? Moja. Aha. Asante. Mwinjilisti ameshauri hapa mkijibu maswali natakuwa mmesimama. Ndio inakuwa hivyo? Eh? Haya. Basi hebu rudieni, simameni sasa mjibu. Mmesema kuna vitabu vingapi kwenye Agano la Kale makundi? Agano Jipya makundi mangapi? Aya, yataje. Oh, ipigeni makofi. Taja kitabu cha unabii kilichopo Agano la Kale, Agano Jipya. Okay. Tukitaka kujua habari za uumbaji tunasoma kitabu gani kwenye Biblia? Mwanzo.
Mungu alimuumba nani kwanza? Alimuumba Adamu kwanza alafu Eva, au alimuumba Eva kwanza alafu Adamu, au aliumba wote kwa pamoja? Adamu kwanza ndo aliumbwa? Sasa kwenye Biblia hapa imeandikwa hivi, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27. Aliyepata nisomee. Mwanzo 1:27. Aliyepata nyosha mkono soma. Mwanzo 1:27. Soma kwa nguvu.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke alimuumba.
Na mimi ngoja niwasaidie kurudia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Nani alitangulia kuumbwa sasa? Sawa, basi mmeshinda. Aya. Amri za Mungu zinapatikana katika kitabu gani kwenye Biblia? Kutoka. Zilipatikanaje? Anayejua anyoshe mkono aseme. Zilipatikanaje amri 10 wewe? Mungu kupitia Musa. Jipasheni, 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 jipasheni. Pasha, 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 choma. Piu. Aya, aya, aya. Pasha tena mchome vizuri. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, barikiwe na Bwana. Pasha, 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 choma. Amina. Haleluya. Aya, mnataka maswali gani sasa hivi? Ya katekismo au historia ya kanisa? Katekismo ni nini? Anayejua anyoshe mkono aseme vizuri. Aya, wewe unataja jina lako afu unasema unatoka mtaa gani afu unajibu. Katekismo ni nini? Ni mafundisho ya Martin Luther. Amepata amekosa? Katekismo ni kitabu kimeandikwa na nani? Kwa ni kitabu cha mafundisho ya Martin Luther. Anafundisha juu ya nini? Swali la pili. Martin Luther katika kitabu chake cha Katekismo aliagiza afundishwe nani? Au nani afundishe? Martin Luther alisema kile kitabu wazazi wafundishe watoto wao na watu wote waliomo nyumbani mwao. Si ndio? Okay. Semeni imani ya Kikristo.
Amen. Jipashie, pasha, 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 choma. Okay. Haya. Sakra, imani ya Kikristo imegawanyika sehemu kuu ngapi? Ya kwanza? Ya tena? Sema sehemu ya kwanza na maana yake. Amen. Kaeni wote. Matadi simama. Sema imani ya Kikristo sehemu ya pili. Amina, tuwapashie, pashie, kaeni. Tuwapashie, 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 pashie, choma. Piu. Mwangaza simama. Mwangaza. Imani ya Kikristo sehemu ya tatu. Haya, anza. Jinsi tunavyotakaswa, Na muamini Roho Mtakatifu. Maana yake? Haya, kaeni. Au mnaweza kusema? Haya. Mtaa gani wanaweza kusema imani ya Kristo sehemu ya tatu? Na mwai simama. Imani ya Kristo sehemu ya tatu.
Amen. Makofi kwa ajili yao. Tukae. Imani ya Kikristo sehemu ya kwanza. Veterinary, simama juu. Imani ya Kikristo sehemu ya kwanza. Aya, anzeni tena. Imani ya Kristo sehemu ya kwanza, jinsi tulivyoumbwa. 1 2 3 4. Imani ya Kikristo jinsi tulivyoumbwa, sema. Kaeni. Mwangaza wamefeli, veterinary wamefeli, wamefaulu kidoncho, Matadi na Namwai, Namwai wamefaulu kabisa kwenye hilo maswali. Matadi wamefaulu 85% karibia 90. Imani ya Kikristo sehemu ya pili. Gare, simama. Gare wote wote simama. Imani ya Kristo sehemu ya pili.
Sehemu ya pili, jinsi tulivyokombolewa. Namwamini Roho Mtakatifu, Mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka kwake atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Naamini ya kwamba
Nyanya mela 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 mela. Kaeni. Wapate tuwape maksi ngapi? 4. Wangapi wanasema 4? Mwingine apendekeze tuwape ngapi? Wewe? Haya. Acha tubaki na ile 4. Haya, 4. Wamepata 4, wapigie makofi 4. Imani ya Kikristo sehemu ya tatu, Lemosho. Twende. Haya, nyie njooni mkae hapa na wenzenu. Nyie mtagani? Matadi, nenda pale. Wale wa pale waje hapa.
Hao tuwape max ngapi? Wengine wanaweza kaa siti ya nyuma hapo. Aya, hamna shida. Kaeni. Sasa tunajibu kimtaa. Mtaa unaojua unanyosha mkono. Kanisa la Kilutheri tunaamini sakramenti, kuna sakramenti ngapi? Wote? Na mtaa gani hapa mnaweza kusema sakramenti? Okay, zitajeni. Mwangaza sema sakramenti ya batizo, simama juu. Aya, sakramenti ya batizo Mwangaza.
Batizo ndio nini? Batizo si maji matupu, ila ni maji yatiririkao kwa amri ya Mungu na Roho katika pambio lake. Neno ni lipi? Bwana wetu Yesu Kristo asema hivi: Osheni mafumo wa matatu, nendeni mkawafanye mataifa wote wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Batizo unafaa nini? Unaondoa makosa, unatuondoa katika kufa na katika nguvu ya Shetani, na unatuletea uzima wa milele kama ahadi ya Mungu isemavyo. Ahadi hiyo ni ipi? Bwana wetu Yesu Kristo asema hivi: Osheni mafumo wa matatu, aminie na ubatizo ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Maji yaletwayo kwa maji si ila ni maji na imani. Kwani maji pasipo na ubatizo si maji batizo. Lakini maji yenye rehema anaosha uchafu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kama Paulo alivyotuandikia Tito katika fungu la 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Mungu alituokoa kwa rehema yake kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kama Paulo alivyotuandikia Tito katika fungu la 3 mstari wa 7. Mungu alituokoa kwa rehema yake kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufufuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tupate kuwa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu neno limeandikwa. Batizo kwa maji maana yake nini? Tuliyetubu kila siku, kusudi Adamu wa kale akae ndani yetu, ateswe, afe pamoja na dhambi zetu na tamaa mbaya za moyoni. Naye za Mungu katika utakaso pasipo mwisho. Haya yameandikwaje? Paulo ameandika Warumi fungu la 3 mstari wa 4. Mungu alituokoa kwa sura la 3 mstari wa 4. Tulizikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama tulivyokufa katika vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Aya, tuwapigie makofi. Sasa hivi siwaulizi munipe max, mtanipa 2 wakati wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri, si ndio? Wapashie tena, pasha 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 pasha. Hususani wao wadada weupe wawili hao. Hebu simameni wadada weupe wawili. Ni wadada au watoto? Haya. Hapo hapo simameni. Simama simama nyie. Wawili, wewe na mwenzako. Na huyo mwenzako. Mmewabeba wenzenu. Tunawapashia mwangaza wote, lakini hao wanapokea fuata wagaia. Ili msijisikie vibaya na nyie kaeni. Tunapashia mwangaza wote, pasha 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 choma. Haya, sakramenti ya meza ya Bwana na ile mitaa iliyochemka ndio nawapa nafasi. Ngare. Sakramenti ya meza ya Bwana.
Sakramenti ya meza ya Bwana ndio nini? Ndio mwili wa kweli na damu ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo. Naye ametuagiza kula katika mkate na kunywa katika mvinyo. Haya yameandikwa wapi? Yameandikwa katika Utume Mwema wa Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule alitoa mkate kisha akashukuru akaumega akawapa wanafunzi wake akisema, Twaeni mle, huu ndio mwili wangu ambao utatolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivyo baada ya kula akatwaa kikombe kisha akashukuru akawapa wanafunzi wake akisema, Twaeni mnywe kikombe hichi cha agano jipya kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa ukumbusho wangu.
Amina. Na nyie tuwapashie, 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 tuwapashie. Choma. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, barikiwe na Bwana, uende mbinguni. Piu. Okay. Matadi na Mwai, mnataka niwaulize swali gani? Chagueni wenyewe. Matadi, chagueni swali, mnataka niwaulize swali gani la katekismo? Amri na maandazi?
Aya, simama. Amri ya 8 inasemaje? Maana yake?
Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusimfanyie mwenzetu wala kumchongea, tusimsengenye wala kumsingizia, ila tumfanyie kweli, tumsemee mema sifa yake isadikike.
Kaeni. Na mwai simama juu. Amri ya 3.
Amri ya tatu, ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusilidharau neno lake wala mahubiri ya watumishi wake, ila tuitakase na kuitunza kwa furaha.
Amen. Tukae. Mwangaza simama juu. Amri ya ngapi mnataka kusema? Ya 9. Amri ya 9.
Thamani nyumba ya jirani yako. Maana imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Usifanyie nyumba jirani yako,
Amen. Tukae. Gare. Amri ya 5.
Amri ya tano, usiue. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusimuumize mwenzetu mwili wake, ila tumsaidie katika shida zozote za mwilini mwake. Amen.
Tukae. Veterinari, simama juu. Amri ya 7.
Amri ya saba, usiibe. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda.
Mwisho wa amri.
Mwisho wa amri. Mungu asemaje juu ya amri hizi? Asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Maana yake Mungu anaogofya kuwaadhibu wote wanaokiasi amri zake, wala siogope ghadhabu yake. Usiasi amri zake. Hakika anayekushika amri hizo anawajibika daima na daima.
Haya, tukae. Bado. Lemosho, nataka kusema amri ya ngapi nyie? Amri ya pili, simama. Amri ya pili.
Amri ya pili, usimtaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atakuhesabia kuwa na hatia mtu ataje jina lake bure. Maana yake imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda. Tusitaje jina lake kama tukijalia kusema uongo, ila tumtaje katika shida zote tukimwomba, kumsifu na kumshukuru.
Amen, tukae. Basi tujipashie wote wote. Pasha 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 choma. Okay. Historia ya kanisa. Kanisa lako linaitwaje? Wote? Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Eh? Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ulutheri umeanzishwa na nani? Sema vizuri. Dr. Martin Luther. Mwaka gani? Tanzania Lutheri ulianza mwaka gani? Nani anajua? Mwaka 1963. Sema mwaka 1963. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kanisa la KKKT lina dayosisi ngapi? 24, 28. Sema kwa nguvu. Mkuu wa kanisa, mkuu mstaafu wa kanisa la ni mkuu mstaafu. Mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania aliyemaliza muda wake anaitwa nani?
Wow. Oh, show. Mkuu mteule ni mkuu mteule. Okay, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wa sasa anaitwa nani? Ngare, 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 Ngare. Ngare. Veterinari. Sema, sema haya. 1, 2, 3, sema. Lemosho, asante. Lemosho. Good. Ka. Matadi. Aya, tukae. Namwai. Twende. Rudia. Vizuri, kaeni. Haya, amefaulu wa kwanza Matadi, wa pili Namwai, wa tatu Lemosho, wa nne. Mwangaza mjasema. Oh. Mwangaza simama. Tena. Haya, tukae. Wa kwanza Matadi, wa pili Namwai, wa tatu Mwangaza, wa nne Lemosho, wa tano Veterinari, wa mwisho. Wote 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 mmekuwa wa kwanza, jipigeni makofi, wote mmekuwa wa kwanza. Wote wote. Haya. Maswali gani sijawauliza? Nini? Liturujia. Haya. Kanisa lina rangi ngapi? Kanisa la Kilutheri kuna rangi ngapi za liturujia? Taja. Oh, okay. Yule amesema Namwai. Haya, ana ni Mwangaza. Amesema Mwangaza. Haya, Mwangaza ziko ngapi? Simama juu. Ziko rangi ngapi za liturujia? Zitaje.
Nyeupe, maisha matakatifu. Nyeusi, mateso, maana yake kifo. Nyekundu ni rangi ya moto, kushuka kwa Roho Mtakatifu. Zambarau, urujuani, ni rangi ya kifalme. Kijani, uhai, utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wapashie, wapashie, wapashie. Pasha, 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 choma. Kumbe ndio maana nasema tisi Mwangaza. Veterinari simama juu. Kanisa lina liturujia la rangi ngapi za liturujia? 5. Taja mbili. Maana yake nyama choma. Aya, aya, taja na nyingine. Shamba rao. Aya, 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 wapashie, wapashie veterinari, pasha, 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 choma. Tukae. Lemosho. Rangi za liturujia ziko ngapi? Taja moja na maana yake. Nyekundu. Aya, maana yake Haya, nyekundu maana yake? Haya, Mwangaza wakumbushe nyekundu maana yake? Sema nyekundu. Haya, tukae. Titi Ngare. Simama juu. Tuna rangi ngapi za liturujia? Taja moja kasoro nyekundu. Mbona amejichagulia hiyo mserere? Haya, rudia tena nyeupe. Amina, tukae. Hii ina maana gani? Eh? Okay. Mimi nimechoka kuuliza maswali. Swali gani sijauliza? Biblia tayari bwana, ulikuwa umelala. Eh? Aya, siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Subiri. Subiri. Lemosho. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Mikungu ya ndizi. Aya. Au niwache mufikirie kidogo. Aya, jibuni. Siku ya kwanza aliumba nini? Ah, sawa. Wamepata wamekosa? Wapashie. Choma. Barikiwe na hapo. Kwa hiyo siku ya kwanza aliumba nuru, akaita nuru mchana na giza akaita. Siku ya pili nichague mtaa gani? Siku ya pili na Mwai. Simama juu. Siku ya pili Mungu aliumba nini? Eh? Rudia. Alafu aliumba nini? Mchele. Aya, kaeni. Tumemaliza maswali. Kesi imeisha, lakini kuna mitaa mitatu imefanya vizuri na anajua kwa sababu ya walimu wao. Mitaa mingapi imefanya vizuri? Namwai, Matadi, Mwangaza. Mitaa mingine nakosa cha kusema, lakini nao wamefanya vizuri. Na Mwangaza, ile darasa linalofuata, isipofanyika jitihada, inawezekana mmefanya vizuri kwa sababu ya tukienda hivi mtakuja kufanya kama wengine. Nisamee kusema hayo. Ninasema makusudi kwa sababu walimu wa watoto wako hapa. Wanaoweka jitihada tu wanaonekana hapa. Yaani sisi tujua mwalimu aliyetumia muda wake vizuri, tunaangalia hao watoto na kuwasikiliza. Kwa hiyo tutahitimishia hapo, lakini tuwapongeze sana, niwaombe sana mitaa hii ambao mmefanya vizuri, muhakikishe mnawapongeza walimu wenu. Lakini kama mwalimu hajafanya asipongezwe. Kuna siku nilikuja na Barikia hapa nikaambiwa tunataka tumshike mwalimu mkono, na wakati watoto wake hamna kitu, nikasema hakuna kushikwa mkono hapa. Nikazuia. Wakavimba, lakini nikasema eh.
Na mtaa mwingine nikaenda wakamshika mwinjilisti mkono, mimi hawakunipa hata dala. Nikasema ningejua ningekataa. Kwa hiyo napongeza ile mitaa wainjilisti walofanya vizuri, niendelee kuwapongeza, lakini asipongezwe. Mkijiandaa kumpongeza mwinjilisti, na mimi najua darasa lake ni la ovyo, mtazuia. Na bahati nzuri mimi nashukuru Mungu, ukinichukia mimi hata siwazagi. Yaani ukinichukia sijui useme mimi hata siwazi huko. Kwa hiyo wapendwa wazazi, sisi tumeona wenyewe watoto wetu na wainjilisti tumeona watoto wetu. Wale waliofanya vizuri utukufu kwa Mungu, wale waliofanya vibaya ni wakati mzuri wa kujifunza, japo hakuna aliyefanya vibaya. Kwa ujumla watoto wetu wameonyesha uwezo mzuri tunapojilinganisha na mazingira yetu, pengine tukifanya mlinganisho. Lakini kuna mitaa ambayo inahitaji jitihada. Sasa itakuwa ni kwa darasa linalokuja mwakani. Lakini watoto wote mmefanya vizuri, tafadhali mkiondoka hapa hakuna mshindi. Kwenye kufaulu kujibu vizuri, wa kwanza ni Ngare, wa pili Vetenari, wa tatu Lemosho, wa nne Mwangaza, wa tano na Mwai na Matadi wamefungana, ndio wameshika kule mwisho mwisho. Makofi kwa ajili yao. Kwa hiyo wote tumefanyaje? Tumefaulu. Wa kwanza nani? Wa pili sema Vetenari. Wa tatu, wa nne, wa tano sema Matadi na Namwai. Kama uelewi geuza hivi juu ya neti. Tusimame. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hivi na siku zijazo utuhurumie. Tumshukuru Mungu. Baba, utukufu wote, sifa na heshima zikurudie wewe. Tunashuka tunanyenyekea miguuni pako, tunaomba ukajitukuze tena kwa watoto wetu hawa, uendelee kuandaa vyema kwa ajili ya kuingia kwenye umri wa ujana na utu uzima, wakiwa wameimarika kiimani, na jina lako likatukuzwe kupitia maisha yao. Asante Mungu kwa ajili ya wazazi wote waliohudhuria ibada hii. Tunaomba tunapotoka katika nyumba yako, utukufu wako uende pamoja na kila mmoja wetu na kila familia, ukasimame nao katika maandalizi ya sikukuu ya ubarikio pamoja na sherehe zote. Asante Mungu, maana utatangulia ratiba iliyoko mbele yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya